Vipi hali yako?
Nzuri,
Okay, hongera kwa shuhuda kwanza.
asante, nashukuru.
Vipi kwanza, niambie kwanza, hivi unajisikia vipi kwanza?
Najisikia vizuri kwa kweli.
Ah, okay, kumbe. Kipindi nasikia vile kwenye voice umeniambia, nikasema kwanza nikupigie, maana nilifurahi sana kusikia mrejesho wako huyo. Okay, vizuri sana. Sasa naamini kwamba hivi unaweza ukatoa ushuhuda mzuri kwenye watu ambao wanaamini kwamba hawawezi kupona matatizo yao, wanaamini kwamba hawawezi kupata watoto, hawawezi kushika ujauzito, changamoto zao haziwezi kuisha. Hivi unaweza ukawaambiaje, ukatoa testimony hapa ukawaambia, ukatoa ushauri kidogo, kama kuna mtu ambaye anayekusikia ambaye alikuwa na changamoto kama ya kwako hivyo, unaweza ukamwambiaje? Yani mwambie ile ya kusikia hapo.
Yaani wasikate tamaa, waamini kwamba kwa Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndo anayeweza kila kitu na Mungu ndo anayefanya.
Ndiyo. Okay, kabisa.
Yaani unapokuwa unatumia kitu, muombe Mungu pia akusaidie.
Ndiyo.
Mtu unafika unakata tamaa kabisa,
Ndiyo kabisa yani.
yaani unaona kama haiwezekani, lakini kumbe Mungu ana mipango mizuri tu na wewe.
Ndiyo kabisa. Hongera sana kabisa.
Pasipo kukata tamaa kabisa
Vipi kwanza Mr. ulikuwa umeshampa habari? Na mimi hata kama ameshapata habari hivi naona atakuwa anajisikia furaha sana.
sana.
Mi bado nipo Mwanza. Kwanza kuna watu ambao nawashughulikia huku Mwanza,